Katika maisha kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Tunajifunza mengi kupitia mazingira na kuona yale yanayotokea kwa wenzetu. Dunia hii inabeba vitu vingi ambavyo vinakuwa vipya pia sometimes. Akili yetu ina uwanda mpana wa kukaribisha maarifa mapya kila siku. Hakika binadamu tumepewa maarifa ya kung'amua mambo kupitia visa na mikasa inayotokea kila siku. Ninaitwa Simon Rwambo ambaye ndiye mwandaaji na msimuliaji wa kisa hiki nilichokipa jina la Ndoto Iliyozimwa Ghafla. Katika kisa hiki tutajifunza kitu kupitia maamuzi tunayofanya katika maisha yetu pindi tukiwa na hasira au maumivu makali. Sasa sikiliza kisa chenyewe. Kulikuwa na familia moja maskini sana. Ilikuwa familia ndogo ya baba, mama na binti yao pekee. Baba ndiye alikuwa mtu pekee mwenye kipato. Hata hivyo, kipato chake kilikuwa kidogo sana, kilichoweza kuwasaidia kujikimu mahitaji muhimu tu, japo pia haikuwa haitoshi. Baba alimpenda sana binti yake na alijitahidi sana kufanya kazi vya vibarua ili apate pesa za kumsomesha mwanaye aliyekuwa na ndoto za kuwa daktari. Alimpenda sana binti yake, tena sana. Binti yake alikuwa na uwezo mzuri darasani. Alifaulu mitihani yake kwa maksi za juu sana. Kila mtu alimpenda kwa uwezo wake. Ilikuwa ni siku moja. Ilikuwa ni siku ya matokeo yake ya shule ya sekondari kidato cha sita. Kwa mara nyingine alikuwa amefaulu vizuri kama kawaida yake. Baba yake alifurahi sana, akamtaka mwanaye aombe chochote kile anachokitaka kama zawadi atamnunulia. Binti akamwambia, "Baba, nataka gauni ambayo nilikuonesha siku ile tulipokwenda kutembea. Siku ile nilishindwa kukuambia kwa kuwa gharama yake ilikuwa ni kubwa mno. Ni shilingi 50,000, lakini kwa kuwa leo umeniruhusu kuomba, basi zawadi hiyo nimechagua gauni." Baba yake hakujali kabisa ukubwa wa gharama. Alichotaka ni kumwona binti yake wa pekee akiwa na furaha. Hivyo akaahidi kumnunulia. Kesho yake akaenda mjini, akarudi na gauni la binti yake. Mke wake alijua fika mumewe hakuwa na fedha za kumudu kununua gauni hiyo. Akamuuliza, "Wapi umepata pesa kiasi hiko?" Baba akajibu, "Nilikuwa na akiba kidogo, lakini pia nikaamua kwenda hospitali kuuza damu yangu ili nipate fedha za kuweza kununua gauni ile. Sikutaka kumfedhesha binti yangu." Muda ukapita, binti akaanza chuo kikuu cha udaktari. Baba yake aliuza karibu kila kitu kulipia gharama za chuo. Aliuza vitu vyote vya ndani hadi kitanda, wakabaki wanalala chini. Aliyafanya yote hayo kwa kuwa alimpenda sana binti yake na alitamani kuona ndoto za mwanawe za kuwa daktari zinatimia. Binti akasoma na hatimaye mwaka wake wa mwisho wa masomo ukafika. Wakati anakaribia kuanza mitihani, ikaonekana kuwa hajamaliza kulipa ada, hivyo hataweza kufanya mitihani. Sasa baba hakuwa na kitu cha ziada cha kuuza. Hata hivyo, hakutaka kumwangusha tena binti yake. Akaondoka akarudi kesho yake na kiasi cha fedha cha kutosha, akampa binti yake akalipe ada. Lakini tena mke wake akagundua wazi kuwa mume wake hakuwa na fedha wala sehemu ya haraka ya kupata fedha kiasi kile. Akamuuliza, "Wapi umepata pesa kiasi hiko?" Akajibu, "Sijafanya jambo baya, sikutaka kumwangusha mwanangu. Kuna tajiri mmoja alikuwa na matatizo ya figo hospitali, hivyo alitakiwa kupewa figo mpya na maana figo yake ilikufa. Nikaamua kumuuzia figo yangu moja ili nipate pesa kwa ajili ya binti yangu, lakini tafadhali usimwambie binti yangu, atajihisi mwenye hatia akijua nilifanya hivyo kwa ajili yake." Mke wake alisikitika sana kwa kuwa alijua figo aliyoitoa mume wake ni nzima, lakini hiyo moja iliyobaki ina matatizo, kwa hiyo inaweza kufeli muda wowote. Kweli muda si mrefu baba alianza kuumwa. Baba alidhoofika mno, alikonda sana. Alimwomba Mungu asife mpaka ashuhudie siku ambayo mwanaye anavalishwa taji na kukabidhiwa cheti cha heshima cha udaktari. Siku ikafika. Ilikuwa ni siku ya mahafali. Baba na mama walijiandaa kwa furaha kumpokea binti yao. Waliandaa kwa sherehe kadogo ka familia kumpongeza binti yao. Walimsubiri kwa hamu daktari mpya. Muda ukawadia, binti akaja. Ndiyo, binti alikuja, lakini alikuja kama maiti. Ndiyo, alikuja amebebwa kwenye jeneza. Usiku wa kuamkia siku ile ya mahafali alimfumania mpenzi wake. Hakuwa tayari kuvumilia usaliti ule. Akaamua kunywa sumu, akaamua kukatisha uhai wake. Ndoto zote zikazima ghafla. Hakuna aliyeamini tukio lile. Baba aliumia sana kumwona binti yake mpendwa akiwa kwenye jeneza. Akapata mshtuko wa moyo na pale pale akafariki. Misiba miwili kwa siku moja. O Mungu wangu! Hakika ilikuwa ni simanzi na majonzi kwa majirani na ndugu wa familia ile.
Basi kupitia kisa hiki tunajifunza kwamba mara nyingi tunafanya maamuzi bila kujua ni kwa kiasi gani watawaathiri wale wanaotupenda kwa dhati, wale wanaotumia muda wao mwingi kutupa furaha. Tunaharibu mwelekeo wetu wa maisha sababu ya kufanya maamuzi yasiyo sahihi katika maisha. Tunafurahisha wale wasiojua thamani yetu na kuwaumiza wale wanaothamini kwa kila hali. Mungu akupe kufanya maamuzi sahihi, maamuzi ya kukupa wewe furaha na sio kuwapa wengine furaha wakati hawaithamini. Napenda niishie hapo. Naitwa Simon Rwambo na nikutakie siku njema, na nipende tena kukukaribisha katika visa vingine. Asante na bye bye.